Nisisitize umoja, mshikamano, ushirikiano baina ya viongozi wetu wa majimbo, wabunge na wawakilishi. Tufanyeni kazi kwa pamoja. Majimbo haya ni ya sisi. Mlikuja kutuomba kwa muda wa miaka 5. Itakapofika miaka 5 tutakupimeni, mnaweza kuendelea ama hamwezi. Nikuhakikishieni waheshimiwa wabunge na wawakilishi, kafanyeni kazi. Sisi ndio tunakupitisheni. Ndio mjumbe wa sekretari tu, jina lako linapita kwangu, wewe hujui kaprasa naipeleka. Na nikwambieni wabunge na wawakilishi wote, taarifa zenu zote zipo kwenye ofisi yangu. Mimi ndo nasimamia ilani na nimeelekeza mpaka wabunge wa viti maalum pia na nyinyi. Tunakupimeni vipi mnachangia maendeleo kwenye mikoa yenu. Na saa zangu tusije tukaja kulaumiana. Maana sisi tunatafuta hapa kwenda kumsaidia Mama Samia, kumsaidia Dr. Mwinyi. Lakini nielekeze pia uongozi wa chama, wapeni nafasi wabunge na wawakilishi wasibuguziwe kwenye maeneo yao. Kama kuna watu wanania kutaka kuja kugombea wakati haujafika, wasubiri wakati ufike, chama kitatoa ruksa, alafu tutawapima. Na tukiwapima, kwani sisi tushafanya hapa? Unaweza ukatokezea mtu wanne tukakwambia wewe nenda katuwakilishe chama. Hiyo wala msishtuke nyie, msishtuke kabisa. Nyie chapeni kazi, sisi tunakuoneni na vyombo vyetu, wasaidizi wetu wanatuletea taarifa zenu kila siku. Sisi tutashauri vikao vya juu, na kamisa wangu yupo hapo mkoa, huwa anapenya penya kidogo, sikuchongei kabisa, analeta taarifa. Sasa nikuombeni sana, tuimarishe chama chetu, tufanyeni kazi kwa pamoja, tuwape mashirikiano viongozi wetu kukiimarisha chama chetu. Tukimpa ushirikiano Mama Samia, tumpe ushirikiano Dr. Mwinyi, lakini kwa sasa tuwapeni mashirikiano wabunge na wawakilishi. Hawa ndio walioteuliwa na chama chetu. Uchaguzi tumemaliza, tumemaliza ngazi ya chama, tumemaliza ngazi ya serikali. Tusubiri tufike 2025 kwa ngazi ya dola tutafikiria, na kwa ngazi ya chama 2020 na ngapi? 7. Tutakaa, tutatoa fursa ili tuone nani anaweza kutuvusha katika maeneo hayo. Mimi nimalizie hotuba yangu kama nilivyosema kwamba miradi mingi inatekelezwa ya barabara, umeme, maji, kuwawezesha wananchi. Takriban bilioni 17 zimeshatolewa. Tumejenga masoko ya thamani ya bilioni 16 kila wilaya, kila pahala. Maana yake nafikiria tunapofika huko mbele tutakuwa hao wenzetu hawana pa kutusema, itabaki sasa kumtukana rais kama anavyofanya, kumtukana personal, si katika.